Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ikiwa ni mida fulani hivi ya saa 6 kasoro Dar es Salaam jiji. Sasa maandamano yameanza kupamba moto, maelfu ya watu wamejitokeza hapa Ubungo, lakini pia vibanda vya kupigia kura vikiharibiwa, lakini pia kuna kituo cha mwendokasi pia hapa kikiwa kimechomwa moto muda huu. Lakini pia tukio kubwa zaidi tumeshuhudia hapa namna ambavyo wananchi waliojitokeza hapa kuandamana wakiwashangilia wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, lakini pia polisi nchini Tanzania wakizidi kukabiliana na kundi la waandamanaji katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam leo Oktoba 29. Hivi sasa ni kwamba watu ambao wamejitokeza hapa ni wengi mno, na gari la jeshi likiwa mbele na watu wakiwa nyuma wakiwashangilia wanajeshi. Taarifa zimeeleza kuwa magari ya doria pamoja na askari wa kutuliza ghasia yameonekana katika barabara kuu ya Morogoro Road wakidhibiti hali ya usalama. Lakini pia hata hivyo, kwa mujibu wa waangalizi, maandamano hayo bado yamezidi kuonekana yakiongezeka kwa kiwango kikubwa katika maeneo mengi hapo Dar es Salaam. Lakini pia kwingineko tumeshuhudia pia huko Mbeya, Tunduma nako pia wakiandamana. Lengo kubwa ni kile ambacho tumekishuhudia siku za nyuma hapa kupinga mambo mbalimbali ambayo yanazidi kutokea Tanzania, lakini pia kutaka uchaguzi wa haki. Unapotazama hapa ni Ubungo, idadi ya watu ambao wamejitokeza hapa ni wengi sana, lakini pia huko Mbozi tumepata taarifa pia nako mambo ni hatari, watu wamejitokeza kwa wingi kuandamana. Sasa kufuatia hii taarifa ya JWTZ kuonekana wakiwa wanashangiliwa na wananchi, watu mbalimbali wamekuwa na maoni tofauti tofauti kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya Jeshi la Wananchi JWTZ kuonekana, lakini pia wananchi wakionekana kushangilia huku wakiwa karibu kabisa na gari lenye askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania eneo la Kimara Kibo. Huyu wa kwanza kwenye comment anasema, mmetuambia tusiogope, tufanye maandamano ya amani, wapo upande wetu. Lakini pia mwingine akasema kwamba tunakomboa nchi. Lakini pia mwingine akasema wanangu wa Ubungo ongezekeni hapa, kimewaka kweli kweli. Lakini pia mwingine akasema ripoti vizuri, mbona video nyingine huposti admini? Lakini pia mwingine anasema hapa, hii ndiyo yenyewe sasa, hapa naanza kuwaelewa. Lakini pia mwingine anasema kwamba tunawapenda sana hawa watu, ni familia yetu. Mengi nitazidi kukuhabarisha hapa kujua kitu gani kinaendelea, lakini hivi sasa Ubungo watu wamejitokeza kwa wingi wakizidi kuandamana, lakini pia vituo vya kupigia kura vikiwa vinavunjwa. Tuachie maoni yako hapa na mengi zaidi yatazidi kukujia hapa moja kwa moja.